Leo siku maalum nasema na wanawake walioolewa, na ujumbe wangu nasema tumia hekima kujenga nyumba yako. Uhai wa ndoa yako upo mikononi mwako, furaha ya ndoa yako ipo mdomoni mwako. Mithali 14 mstari wa kwanza inasema vizuri kwamba ndoa huwa inajengwa na mwanamke mwenye hekima, bali mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ni maombi yangu wewe unayesikia sauti hii uwe na hekima, upokee hekima, ujenge nyumba yako kwa msaada wa Mungu. Na hayo yatawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana kweli kabisa mume wako ni pasua kichwa. Hata hapa na unapoisikia tu Mithali 14:1 unaguna, unasema he, Musa umeshaanza. Huwajui wewe wanaume, humjui mume wangu. No, sikiliza, haijalishi upo katika ndoa na mwanaume aina gani, amekusumbua kwa miaka mingapi, leo ni siku mpya na Mungu atafanya jambo jipya. Kwanza nataka ujue Mungu ameachilia hekima kama ya Abigaili juu yako. Mwanaume hataki mashindano. Kwa hiyo Mungu anakupa hekima ya kuepuka mashindano. Ukishindana naye unakuwa unapishana na hekima. Mwanaume huwa hataki utumie hasira na matusi. Kama yeye amesha kutangulia kukasirika, wewe kuwa mpole. Utakuwa ni mwanamke mpumbavu kutumia jibu la hasira kwa mtu ambaye ameshakasirika. Mithali 15 mstari wa kwanza huwa inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kwa hiyo Mungu amekupa lips nzuri mama, ili uongee maneno matamu. Mungu amekupa mdomo mzuri, utoe sauti nzuri, sauti nyororo, sauti ya utulivu, ya upole. Sauti yako ni tofauti na hii unayoisikia, kwa sababu ya kwako ina nguvu ya kumpoza mtu aliyekasirika. Kwa hiyo jizoeze kuomba hekima kwa Mungu. Wanaume kweli wanakera, tunakera sana. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu amewapa uwezo wa kutuliza ghadhabu. Pengine mumeo amepoteza pesa zako, au ametoka nje ya ndoa, amekuingiza hasara, amekuangusha ulipokuwa unamtegemea sana. Ahadi zote alizokupa hakuna iliyotimia. Sikiliza mwanamke, haijalishi ni matatizo ya rangi gani unayopitia kwenye ndoa yako, Mungu ameweka hatima ya usalama wa ndoa mikononi mwako. Kama ukichagua hekima, utaiponya nyumba yako. Ukiamua kuchagua upumbavu, utavunja nyumba yako. Namaliza kwa kusema hivi, Yesu aliye hekima ya juu akufunike, uwe na ndoa nzuri. Na kama unaamini na kama unapokea, basi simple, sema amen, na Mungu akubariki sana.